Sasa apparently BMW na wenyewe walifikiria hicho kitu kwamba kawaida unataka kusema kwamba kwenye kila magari yanayotengeneza kuna aina tatu ya wanunuzi.
Eh.
Kuna wanunuzi ambao wanataka tu wenyewe waonekane na BMW. Sawa? Hawataki mambo mengi yani, hawataki sijui speed, hawataki sijui nini. Wenyewe wanataka tu just simple guys wana have a BMW, tunakaa tuna BMW kwa sababu it's fancy, it's classic na vitu kama vile. Hao ndio wanunuzi wa kwanza. Wanunuzi wa pili ni wanunuzi ambao wanataka wawe na BMW, sawa, ambayo ni ya kitofauti kidogo. Sawa, na nasema kitofauti kwamba hawataki gari yao ikipita mtaani ionekane kama ni BMW ya kawaida. Kwa hiyo unajua wanataka waweke iwe na mbwembwe kidogo, ile ina mbio, either ni looks labda au ni performance wise, zinakuwa ziko much more refined.
Yeah. Eh.
Alafu kuna wanunuzi wengine wa BMW ambao sao ni vichaa.
Okay. Eh.
Yani all they want is speed and power.
Wachizi magari wanaitwa.
Chizi magari, ehe. Sasa hao ndio watu ambao wananunua zile M performance zile empowered sijui ambazo zina ma V8 zina ma 600 horsepower, 500 brake horsepower.
Mm. Yeah.
Hivyo sasa leo nataka tuangalie gari moja ambayo ni extremely extremely special. Kwa sababu gani? Ni gari ambayo inakaa katikati.
Eh.
Sawa, yani ni gari ambayo inakaa katikati kwa maana gani? Ni watu kwa ajili ya watu ambao wanapenda performance, alafu wanapenda na nini?
Mm.
Ile niseme ku blend in. Unajua?
Okay.
Unaweza mtu akiangalia anaweza kuona kwamba gari yako ya kawaida tu.
Mm.
Ila akijichanganya ataona cha moto. Sasa hiyo gari actually ni BMW, imetengenezwa kwenye platform ya 3 Series, lakini yenyewe ukiangalia kwa haraka haraka ina resemble looks za BMW M4.
Okay. Okay.
Sasa kama unafahamu BMW M4 ni BMW ambayo it's very very good car, ni gari ya performance, a very good drift car pia. Sasa hii ukiangalia kwa haraka haraka hapa, umeona jinsi ilivyokuwa na muonekano mzuri eh?
Yeah.
Yani ilivyo very sleek hizo lines, alafu kuna spoiler nyuma hapo ya carbon fiber.
Okay.
Ukiangalia kuna taa ambazo zimeborrow from BMW, ni ile convertible ambayo ni I think it's F32 kama sikosei.
Okay.
Kwa sababu gani? BMW 3 Series ambayo tumezoea nyingi za kuanzia mwaka 2012 kuja mpaka 2028 ni F30.
Eh.
Kwa kuna F30, F32.
Eh.
Hii ambayo tuko nayo in particular hapa ni F36.
Okay.
Kwa ni top of the, unajua when it comes to kwenye ile range ya zile BMW ambazo nisema ni za kawaida, hii ndio ipo kwenye top top kabisa, kwa sababu cha kwanza ni ya diesel.
Eh. Okay.
Wanaziita BMW 435D ambayo D stands for diesel.
Eh.
Sasa unaweza ukawa trick kwamba maybe kwa sababu ni ya diesel labda
Mm.
haina mambo. Sasa gari za diesel mwanangu zinakuwa zinapigaga kelele tu afu hazina nguvu na nini.
Mm.
So unaweza ukafikiri na gari kwamba iko hivyo, lakini kiukweli
Ni crown 10.
exactly.
Eh.
Yani no, cha Crown 10 alafu na 3 Series 5 ndio zinaweza zikafikia hapa, kwa sababu gari engine ambayo ipo kwenye gari ni N57, sawa, straight 6 twin turbo diesel, sawa, ina horsepower 308 bro, na kwa sababu ni gari ya diesel that means ina torque ya kufa mtu.
Okay. Yeah.
Kwa maana hiyo pulling yake ni kubwa kinoma, na ndio kitu ambacho tunataka tukitest leo, acceleration.
Okay. Okay. Hatari.
Siku zingine tunaja kutest magari ambayo una test acceleration kwenye gari kama Crown, sasa unaingia sawa, lakini sasa exact mwisho siku una test unafikia 180, maana yake nini sasa?
Siasa nyingi.
Leo tuta test proper acceleration 0 to 6 natumia sekunde ngapi?
Mm. Okay.
Si ndio? Hiyo ni moja.
Yeah.
Mbili, hii test nimeifikiria sasa hivi hapa hapa. Nafikiri itabidi tufanye test moja ya haraka haraka kwanza. Hivi UDSM wamefungua chuo?
Yeah. Amfungua?
Sijui, nafikiri wamefungua.
Okay.
I don't know. Tafute chuo kimoja afu twende.
Okay.
Afu tuone kama tunaweza tukapata namba ya simu ya pisi yote kali.
Aha.
Alafu tumuulize kwamba je, is it because of the car au
Kizazi bro.
I don't know, we'll see about it. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka it actually inaonekana vizuri kinoma, ina resemble looks za BMW M4 like we said.
Eh.
Ukiangalia hapa hii chrome ya mbele ya black chrome na huu ulimi hapa, it all sounds really really good.
Okay.
Wakati tunaendelea kupoint hivyo vitu, ngoja nifungue bonnet afu naonyeshe the engine.
Eh.
See? So hii ndio engine ambayo nilikuwa naambia. Sawa? N47 straight 6 twin turbo ya diesel.
Okay.
Sasa this is jinsi gani ukitaka kujua BMW wanachukulia hili swala seriously. Kama nakumbuka kuna kipindi tulishafanya review ya Range Rover moja Vogue ambayo ilikuwa na engine ya N57 straight 6 diesel.
Yeah.
Sawa? Hii hapa ni kaka yake na ile engine. Sawa? Yaani kwa maana hii hapa ni more powerful kuliko ile engine ilivyo kwenye Range.
Okay.
Sasa just imagine Range ilivyokuwa kubwa nzito na ikiwa ile engine ambayo huku ile engine ni cha mtoto.
Mm. Okay.
Alafu ile gari ina almost 1.8 tons tu.
Kwa uzito, si ndio?
Kwa uzito, tani moja almost 1.8 ton.
Okay. Okay.
Alafu engine ambayo ni kubwa kuliko engine ambayo kwenye Range Rover. Kwa make no mistake, hii ni BMW ambayo inakimbia kishenzi. Top speed yake ni 260, lakini tunaongelea pulling ile. Pulling yake ni ya kufa mtu.
Noma.
Alafu gari ya diesel sasa.
Eh.
Kwa yani I'm curious mwenyewe kujua exactly how fast itakuwa inatoka from 0 to 60.
Mimi naona labda mtu anaweza kuguess, labda comment hapo chini.
Yeah.
Yeah. Aguess inachukua muda gani kutoka speed 0 mpaka 100.
Exactly, yeah.
Okay.
Watu watatuambia. Alafu na sisi tutafanya kwetu, then we can ni point out kama unataka kununua, let's say, gari kama hizi ambazo ni BMW, labda model hizi hapa ambazo generation hapa niseme. Kuna vitu ambavyo lazima uvizingatie. Cha kwanza, kuangalia hizi taa. Sawa. Sasa hizi generation ya hizi taa hizi ndio ambazo mpaka dakika hii hata BMW ambayo imetoka mwaka 2020, 2021 inatumia the same generation ya hizi taa.
Okay.
Sawa, hizi zenye LED ambazo zinafanya matrix lights na nini, vitu kama hivyo.
Yeah.
These are very expensive, bro. Umeona? Na zinahitaji utaalamu fulani ili hata kufanya fitting zake.
Okay.
Kwa lazima ukinunua hakikisha kwamba sehemu kama hizi taa zinakuwa zina function vizuri, umeona ziko vizuri.
Okay.
Hiyo ni moja. Mbili, kuna hivi vitu hivi. Umeona? Hizi ni sensor.
Yeah.
Zinaitwa proximity sensor. Kuna model zingine zinakuwa nazo mpaka kuchini.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Unaona sensors zinakuwa zinasaidia upande muda unataka kufanya parking labda, umeona, inakuwa kuona kama unakaribia kugonga kitu au kufanya kugonga gari ya mbele au kama kuna kihema ambacho kiko mbele, inakusaidia.
Okay.
These are very expensive sensors zikifa.
Yeah.
Kwa hiyo it's very important pia ukakagua kisha kwamba ziko vizuri.
Okay.
Hiyo ni mbili. Lakini kitu kingine, jaribu kuangalia corrosion kwenye body. Kwa sababu hizi gari zimekuwa design with a new design language ambayo ni very very sharp.
Okay.
Kwa hiyo zina tendency ya kupata kutu. Zikipata kutu sehemu kama hii hapa ikachimbika, over time inaanza kula sehemu yote.
Yeah. Okay.
Kwa lazima uangalie sehemu ngapi ambazo zinakuwa zina vidents au kutu kutu kwenye hizi sharp edges ili.
Okay.